Na tukiangazia mengine ni kwamba Wizara ya Afya sasa inasema kwamba huenda ugonjwa usiojulikana ambao umeathiri vijiji vitatu eneo bunge la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, ulisababishwa na maji yasiyokuwa salama. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni anasema baadhi ya vyanzo vya maji eneo hilo sio safi. Hata hivyo, wakazi wanapinga kauli hiyo wakisema maji wanayotumia ni safi na salama, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Brenda Wanga.
Ugonjwa ambao umeathiri baadhi ya maeneo ya Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, unazidi kuwahangaisha wakazi. Baadhi yao wakilemewa na ugonjwa, hali ya umaskini ikiwakosesha huduma za matibabu na kuwasababisha kushughulikia masaibu yao nyumbani bila afueni kupatikana.
Ni kichwa inauma sana, halafu inauma mpaka inafika kwa shingo, unashindwa kugeuza, and then unasikia mgongo.
Nguvu ndio sina. Kuna wengine ambao wamesema wameala, wametapika.
Nilikuwa naumwa kichwa, mguu, kila bahali ilikuwa inanigonga.
Hawa ni baadhi ya wengi ambao wamelemewa na ugonjwa huo ambao bado haujulikani, wiki tatu baada ya wakazi wa vijiji vitatu kuanza kupata maumivu. Hii leo maafisa wa afya wakiongozwa na katibu wa afya ya umma wakizuru kijiji kilichoathirika zaidi na kusema kuwa uchunguzi wa awali umebaini kuwa huenda ugonjwa huo umetokana na uchafu.
Published that the source of water has fecal matter.
Lakini wakazi wanapinga kauli hiyo wakisema kuwa vyanzo vya maji ni safi na salama na vimekuwa katika hali hiyo kwa miaka mingi bila mabadiliko yoyote.
Hata wakaaji wenye wanakaa hapo center wanachukua maji wanaenda wanapikia chakula, hatujasikia wakilalamika.
Wizara ya Afya hata hivyo imewatahadharisha wakazi dhidi ya kutumia maji hayo hadi pale ripoti kamili ya uchunguzi itakapotolewa.
It is important that the people here practice high levels of hygiene, and high levels of hygiene are very activities that you think are not important, like washing hands, okay? Ensuring that you drink treated water.
Wakazi wangali wanasubiri matokeo ya sampuli zilizochukuliwa kwa uchunguzi huku wakiitaka serikali kuwapa maji salama wakati huu wa dhiki. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.